Maisha ni uchaguzi. Chagua unachotaka kukifanya katika maisha yako. Lazima uchague. Kwa hiyo, kwenye maisha yako hutayaona mabadiliko kama usipofanya uchaguzi. Kwa hiyo, usifanye vitu vingi, yani usiwe fundi sijui, mara ufanye biashara, mara sijui uwe mkulima, mara sijui ufanye kitu fulani. Unakuwa na vitu vingi. Hiyo itakufanya upoteze focus. Lazima uchague kitu ambacho kitakutambulisha na ndio kitu ambacho utakuwa unakifanya. Kama wewe unataka kuja kuwa mwigizaji, anza kufocus kwenye huo uigizaji mpaka kieleweke. Kama wewe unataka kuwa mwanamuziki, anza kufocus kwenye huo muziki mpaka kieleweke. Lakini kama wewe umechagua kuwa mfanyabiashara, anza kufocus kwenye biashara mpaka kieleweke. Kwa hiyo lazima uchague kitu ambacho umekifanya. Ndio maana kuna umri ambao inabidi ufanye vitu tofauti tofauti, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Lakini umri ukishafika, inabidi uchague kitu kimoja, na ndio hicho ambacho inabidi ufocus, utumie nguvu zako zote, tumia akili yako yote, utumie pesa yako yote kwenye hicho kitu. Lazima utakuja kuyaona mabadiliko. Lazima uchague na eneo ambalo wewe litakuwa labda eneo ambalo ni makao yako makuu au sehemu yako. Kwa hiyo lazima uchague. Ukichagua makao yako makuu au sehemu yako kuu ambayo utakuwa unakuwepo kwa wakati wote na muda wote, hiyo itakupa urahisi wewe kufika mahali ambapo unahitajika ufike. Kwa hiyo lazima uchague eneo, lazima uchague kitu cha kufanya.